Halali ya kumiliki ufalme. Amepakwa mafuta mara tatu, na ni mafuta ya kumiliki kiti cha kifalme. Mpaka aachie mwenyewe ndio mmiliki aingie. Sasa unaingia unaanza jambo alafu wewe mwenyewe unajikuta umeacha. Hey, shangaa mtu anakuja ananiambia nilikuwa nafanya biashara alafu nikaacha. Yaani umeacha. Wewe sio mmiliki. Japo Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara kabisa mzuri, lakini ghafla eti unaacha. Unaacha kwa sababu hauna mafuta. Daudi hajaachia ufalme. Wewe unielewe, sijui nifanyeje unielewe. Njoo. Njoo na hiyo kiti yako binti yangu. Sasa ndio shida ya kuhubiri Masaini. Watu wako wapole. Ka. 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 Sasa huyu nikikwambia tudumunye medumunye tae. Eh? Medumunye tae. Toningo? Tenajoki tudumunye medumunye toningo? Eh? Ateja. Eh, hivyo hivyo. Sasa unakuta mtu kabisa amepakwa mafuta sawa sawa ya kifalme, ya biashara, ya ndoa, alafu anakuja mtu eti akutoe hapa hapa, akutoe hapa, atoki mtu hapa.